Kama nabii amekwambia una majini 7 na hajayatoa, mwachie hayo majini kichwani yeye.
If a prophet tell you that you have 7 demons and you did not remove them, leave those demons into his mind.
Wewe nenda na kile unachokijua,
Go with what you know.
sababu neno utakaloambiwa usipokuwa makini, hata kama hayapo, yanaanza kupata nafasi kwenye hisia.
Now, the word that you'll be told, if you're not careful, even if they are not there, they'll begin to find room in your feelings.
Ndio maana Yesu akasema jihadhari sana na kile mnachokisikia.
That's why Jesus said, be very cautious with what you hear.
Hata mtu akwambia nimekuja, Bwana ameniambia usiku wa leo, nimeona jeneza nikaona umewekewa pamba kwenye pua na umelala kwenye jeneza na tunalia, mimi nikalia mpaka nikagaragara.
Tonight I saw you, you were laying in the coffin and we were crying. I cried until I rolled.
Unamwambie ukuona vizuri, aliyewekewa pamba kwenye pua ni wewe, mimi ndio nilikuwa nakulilia,
Tell that person, you did not see it right. The one who had the cotton in the nose, it was you. I was the one who was crying.
mimi ndio nilikuwa nagaragara, hujaona vizuri.
I was the one who was rolling down. You did not see it right.
Kupingana na unabii kwa sababu nataka ujue ukweli, kupingana na ndoto kwa sababu nataka kujua ukweli ni muhimu sana.
Being against the prophecy because you want to know the truth. Being against dreams because you want to know the truth is very important.
Sasa mwingine,
Now another person, listen.
sikilize, ni rahisi sana
It is very easy to tell you, I see there is accident in front of you.
kukwambia ninaona kuna ajali mbele yako, ni rahisi sana, lakini hilo neno ni baya sana.
It's very easy. But that word is very bad.
Ukimwambia mtu linaanza kutembea naye
If you tell someone, will begin to work with that person in their feelings, into their soul.
kwenye hisia zake, kwenye nafsi yake. Nafsi ni mashine inayotengeneza picha
A soul is a machine that creates images of the word that you are told.
ya neno unaloambiwa.